Haleluya! Uhusiano muhimu wa Mkristo kujiunganisha na taifa la Israeli. Mungu anajifunua kama Mungu wa Israeli, kama Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, sio Mungu wa Tanzania, sio Mungu wa Marekani, sio Mungu wa Uingereza, sio Mungu wa South Africa, sio Mungu wa mataifa makubwa, Mungu wa Israeli ambaye ameziumba mbingu na nchi, Mungu wa Israeli. Haleluya. Nataka uelewe vizuri. Mungu anajifunua kwenye Biblia kama Mungu wa Israeli, kama Mungu wa Israeli. Sio Mungu wa UK, sio Mungu wa Germany, sio Mungu wa Amerika, sio Mungu wa Tokyo, Japan, ni Mungu wa Israeli ambaye ameumba mbingu na nchi, na agano lake amefunga na taifa la Israeli. Agano jipya halijafungwa na kanisa, limefungwa na taifa la Israeli. Anasema maana nitafunga agano jipya na taifa la Israeli. Kwa hiyo kanisa ni matokeo baada ya agano. Waichukia Israeli, wapingana na Israeli, kuna vinono uwezo ukapata, kuna baraka unaweza ukapata, achilia mbali na baraka za mwilini, lakini nazungumza baraka za rohoni. Mtu anaweza akafanikiwa nje ya agano. Nje ya agano inakuwaje? Anaweza akafanikiwa nje ya agano, nje ya Mungu anaweza akafanikiwa, lakini baraka za Bwana ambazo zinadumu, baraka za Bwana zinadumu, baraka za Bwana zinadumu. Kwa kama Mkristo unao nafasi ya kufuatilia juu ya Israeli, kuiombea Israeli, kuibariki Israeli, kujiunganisha na taifa la Israeli. Ukienda makanisa mengine kuko na bendera za taifa la Israeli. Nimeona makanisa tofauti tofauti, ni madhabahuni kuna bendera za Israeli na wanayo maombi maalum kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa la Israeli. Haleluya. Haleluya. Na kile ambacho kinagombaniwa ile Mashariki ya Kati, Israeli na mji Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu. Yerusalemu mji mkuu wa Israeli, ni Mungu akaiweka. Ni vile siku za nyuma Bahati Bukuku naimba wimbo, hawawezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Hawawezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Ile pale Iran, kiongozi wa Iran akiendesha kampeni zaidi ya miaka 40 kwamba lazima tuiondoe Israeli kwenye ramani ya dunia, tutaipiga nyuklia, tuiondoe ramani, tuitoe Israeli kwenye ramani ya dunia. Hawawezi wakaiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia, maana ni Mungu mwenyewe ameiweka, ni Mungu wa Israeli. Hajasema ni Mungu wa Tanzania, hajasema ni Mungu wa Kenya, hajasema ni Mungu wa Kongo, Mungu wa Israeli. Haleluya. Kwa kinachogombaniwa na mashariki mwa Yerusalemu, na hekalu lazima lijengwe tena hiyo mashariki ya Yerusalemu. Kisoma Biblia inasema kwa maana Yerusalemu kitakuwa kikombe cha kugombaniwa, mji wa Yerusalemu, mji wa Yerusalemu. Na Yerusalemu, siku Wayahudi wakisema wanavunja Al-Aqsa na wanajenga hekalu, itapigwa vita ya tatu ya dunia hiyo, ambayo Biblia inasema Armageddon, Armageddon. Na hiyo vita ikipigwa, warokole wa kweli ambao tunaenda mbinguni hatutakuwepo, hatutakuwepo. Na karibia Wayahudi wamefanya maandalizi yote ya kuweza kujenga msikiti, waweza kujenga hekalu ambao lilivunjwa, na ukishajenga lile hekalu wakibomoa tu wataambatana kule duniani. Kiona hoja za Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran, moja ajenda moja ambayo alikuwa nayo kuirani Israel, kuirani Israel. Maana Israel amenyunyuka, amekuwa taifa, amesimama tena baada ya kusambaratika. Ile Yesu mwana, baada ya Yesu kwenda Yerusalemu kwa shangwe, anaingia Yerusalemu kwa shangwe, akapiga vigeregere, akapanda mwanapunda katikati ya nderemo, katikati ya shangwe, katikati ya shangwe, ghafla kaangua kilio, anasema e Yerusalemu, Yerusalemu, waliaye manabii. Kapande mwaka wa 70 Israeli kavamiwa, Wayahudi wakasambaa kote ulimwengu, na Wayahudi wamerudi kwao, wamesimama tena kama taifa. Ile mwaka 48 wakapata uhuru tena, ikawa reborn, sio kupata uhuru, reborn. It was the nation was reborn. Sasa na wakati wa mavuno umekaribia, karibu Yesu anarudi. Israel ndio saa kati ya nchi ambayo imewekewa maazimio mengi zaidi ni taifa la Israel. Sasa ni mimi nimesoma international relations, nimefanya research ule mgogoro wa Israel weka mgawanyo kati ya mataifa ya Kiarabu, kwamba wanapingana wao kwa wao. Sasa one day watakuja waungane wao na sauti moja kwamba yes, nataka tusimame na tunamkabili Israel. Lakini Mungu ameacha kwa kiwango hicho kwamba yapo mataifa ambayo wanaweza kawasimama na Israel, yako na mahusiano ya kidiplomasia na Israel. Hayo mataifa ya Kiarabu yamegawanyika katikati yao, na Mungu ameruhusu kwamba wagawanye, lakini one day watakuja kusimama na hatua moja. Haleluya.
Kumbuka tunaangalia uhusiano wako na taifa la Israeli, uhusiano na taifa la Israeli na ile ahadi ya Bwana ambayo ameiweka kwamba atakayembariki Israeli nitambariki.